Licha ya kupitia machungu na kutengwa katika jamii kutokana na hali yake ya kiafya, msichana mmoja kutoka kaunti ya Nandi anafanya kila awezalo kuendelea na maisha.
Msichana huyo Janet Cherop amekuwa wa kuigwa na wengi mtandaoni, haswa wanaopitia changamoto mbalimbali.
Na tulimtembelea ili kujua ni vipi anakabiliana na hali hii ikizingatiwa kuwa anaugua ugonjwa wa mishipa katika mguu wake wa kulia.
Eneo la Cherondo, kaunti ya Nandi. Tumefunga safari hadi hapa kukutana na Janet Cherop mwenye umri wa miaka 24. Hii ni njia moja inayompa Janet msukumo wa kuendelea na maisha. Kurekodi video na kujumuika na mashabiki wake mtandaoni ili kusahau maumivu anayokabiliana nayo kila siku. Ukimtazama kwa mbali, anaonekana akiwa sawa kutokana na furaha yake na bashasha usoni mwake na jinsi anavyosakata muziki kwa ustadi, ila usilolijua ni usiku wa giza. Hali hii hubadilika ghafla, hali halisi inapobisha hodi na kuchukua furaha yake kabisa. Anapoendelea na shughuli yake hii, mara anaomba kuketi kwani hawezi kusimama kwa muda mrefu. Binti huyu anakumbwa na ugonjwa unaoathiri mishipa yake mwilini. Mwaka 2014 maisha ya Janet yalibadilika kabisa. Jeraha alilopata mguuni lilibadilisha mwelekeo wa maisha yake na kumpa donda ambalo kila kukicha linageuka na kuacha kovu moyoni mwake.
2014 ilikuwa inaonekana kufura, niko class 8 KCPE nikafanya, but nilisumbuliwa sana, ilikuwa ina bleed.
Alipojiunga na shule ya upili, matatizo yake yaliongezeka maradufu, kejeli kutoka kwa wanafunzi wenzake na jamii.
So nikajoin form 1 na nika drop out 2015, nika drop out. Naumwa, hakuna mtu ananielewa, unapata analala kwa dormitory juu na bleed mguu. Ni kama watu wanaona hataki shule.
Hakufa moyo. Miaka mitatu baadaye akajiunga na shule ya kujifunza kazi ya DJ.
2016 nikakaa nyumbani. 17 I was like, what, sasa nitakaa nyumbani sasa kufanya nini? Kushosha akamwambia mama, wakaongea, akanipeleka DJ school Nairobi. 2019 mwezi wa 7 nikaenda Nairobi kutafuta kazi ya DJ nikafanya, but ile kusimama for long kama DJ kufanya nini sikuweza tena. But 2020 nilijaribu kujua shida ya mguu ni nini. Nikaenda mahospitali kadhaa, walipiga CT scan wakajua shida ya mguu ni nini. Niambia veins ziko na shida.
Daktari Gilbert Marabi kutoka hospitali ya rufaa ya Kapsabet anatueleza kwamba visa kama vya Janet huwa nadra sana na mara nyingi hutokana na mishipa ya ndani mwilini kujeruhiwa.
Arteriovenous malformation is a connection between the arteries and the veins. And the connection is small, small, small vessels called capillaries. So every malformation bypasses that system of capillaries and connects the arteries and the veins directly. It's treatable. The basic treatment is to stop that connection or
Janet amekuwa kielelezo katika mtandao wa TikTok haswa kwa wale wanaokabiliwa na changamoto tofauti maishani.
Imenifanya nijione mtu wa maana sana hapa. Because watu wananipigianga simu, oh, tunapenda video zako, unatufanya tufurahi, unatufanya tuone maisha si ngumu sana.
Janet anaamini kwamba hakuna jambo lisilokuwa na mwisho na kuwa siku moja atapokea matibabu na kurejea hali yake ya kawaida.
Na kila kitu itakuwa sawa. Mimi naamini siku moja nitapona. Hiyo nayo naamini. Family hawana uwezo wa kipesa, niende India nirudi juu 2 million inahitajika.
Gladys Koech, Citizen Nipashe kutoka Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Naam, kongole sana, taarifa nzuri, na pia vile vile kongole kwa jinsi ambavyo Cherop ameikubali ile hali. Mimi na imani kwamba kuna lisilowezekana chini ya jua. Utafaulu na utatimiza ndoto zako za kimaisha.
Na.